Mimi nilikuwa ni mhudhuriaji, kwa hiyo nadhani waandalizi wa hicho kikao ndo wanaweza kukupa taarifa ya nini kilichokuwa kimeazimiwa. Taarifa ilitolewa baada ya kikao kile, na ni jambo la kawaida sana kwa wanachama wa Simba kukutana na kujadiliana masuala mbalimbali. Sioni kama kuna tatizo lolote ambalo limetokea baada ya hicho kikao. Wao wenyewe kujadili na kupitia mwenendo wa mambo kadhaa na baadaye wakatoa taarifa ambayo ilitolewa kwenye vyombo vya habari. Sasa sidhani kama naweza nikarudia tena kuisoma taarifa yao wakati tayari wao walishaitoa.
Hoja ni kwamba mwenyekiti, kwa nini vikao hivi viibuke wakati ambao Simba inatajwa kutokuwa na matokeo ya kuridhisha? Hoja mwenyekiti ni kwamba kwa nini hivi vikao viibuke wakati Simba ikiwa haina mfululizo wa kupata matokeo ya kuridhisha, na huko nyuma hii ilikuwa haipo wakati mnafanya vizuri mwenyekiti.
Nini ilikuwa haipo?
Utaratibu huu wa vikao mwenyekiti, huko nyuma ulikuwa haupo na hakuna taarifa ambayo ilikuwa inaenda kwa umma watu waweze kufahamu, labda kama mlikuwa mnakaa vikao vya siri.
Sasa mimi ndo mwenyekiti wa Simba na nakaa na vikao hivyo karibu kila mara. Sijui kwa nini, yani unaniuliza kwa nini nimekaa wakati mimi ni mwenyekiti wa Simba na ninafanya vikao hivyo sio mara moja. Tangu nimeingia naweza nikakwambia zaidi ya vikao 100 nimekaa. Sasa ukiniuliza kwa nini nimekaa wakati huu, unaweza ukawa unitendei haki, kwa maana kwamba sitakiwi kukutana na wanachama wenzangu wa Simba.
Mwenyekiti, yote yanafanyika kwa ajili ya kuweza kutengeneza tija wana Simba. Nini ambacho unawaambia? Maana mmepitia katika kipindi ambacho sio cha kuridhisha katika eneo la matokeo pamoja na ushindi ambao umepata katika siku ya jana.
Timu kuto kupata matokeo mazuri ni jambo la kawaida, kwa maana kwamba wakati mwingine inatokea timu inafanya, lakini wakati mwingine timu inaweza isifanye vizuri, marekebisho yanafanyika na timu inaendelea kufanya vizuri. Sasa ukiniambia kwamba kwa nini mnakaa, kwa nini tusikae?
Sawa.
Na hiyo taarifa ya kikao labda imeonekana tu jana, lakini tangu mwezi wa 12 mpaka sasa hivi tumeshakaa vikao zaidi ya 40. Sasa kwa nini kinahojiwa kikao kimoja? Ikiwa tumekaa kikao jana, kwa nini watu wapate wasiwasi?
Pengine mwenyekiti, hili limetokana labda na matokeo ambayo mmeyapitia katika michezo yenu mitatu, kama kidogo yameleta hoja tofauti kwa wanasimba, ndio maana watu wanahoji katika eneo hili.
Hoja hao wanaohoji sio wana Simba hao. Hao watakuwa ni watu.
Sawa, na nini hasa ambacho unawaahidi sasa mashabiki wa Simba katika mwendelezo wa matokeo baada ya kumzabua jana Dar City?
Timu yetu iko vizuri na inaendelea na tunaamini itafanya vizuri.